Ambavyo kwamba utangulizi umeanza kwamba msimu wetu wa ligi 2021-22 unaanza rasmi Jumamosi ya tarehe 23 mwezi huu wa 10 2021 kwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya klabu ya KMKM na klabu ya Mafunzo, na ligi rasmi kama tulivyotangaza awali kwamba tunatarajia itaanza tarehe 25 mwezi wa 10 2021. Kamati ya mashindano kwa kushirikiana na bodi ya ligi na ofisi ya katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar tayari leo hii imeanza kutoa block fixture ambayo kwamba inaonyesha timu gani na timu gani pengine zinacheza mchezo wao wakiwa katika kituo gani, kwa maana ikiwa ni Unguja ama ni Pemba. Na ligi ya safari hii itakuwa na maboresho kwa sababu timu zote 16 kiukweli ni tofauti na wenzetu wa bara la Ulaya kwamba kila timu inakuwa na uwanja wake wa nyumbani, lakini viwanja vyote ambavyo vinatumiwa na timu 16 ni viwanja ambavyo kwamba vinamilikiwa na serikali yetu, kwa maana viwanja vya Mau pamoja na kiwanja cha Amani. Hivyo basi na kiwanja cha Gombani, samahani. Hivyo basi timu zote 16 maana yake zitatumia katika uwanja wa Amani na uwanja wa Gombani. Hakutokuwa na tuseme yale yaliyokuwa yanapita miaka ya nyuma kwamba timu Selem View au Kisiwani na Machomane kwa sababu zinatoka Pemba, labda lazima zicheze Pemba. Safari hii haitokuwepo. Safari hii tunakwenda katika ligi ya Zanzibar ambayo Wazanzibari wote watakuwa na haki wa kuziona timu za upande mmoja zikiwa pia katika eneo moja. Kwa mfano nimetolea mchezo huo wa Kisiwani labda na Machomane, tunatarajia mchezo utachezwa uwanja wa Amani. Lakini pia kuna michezo ambayo kwamba wenyewe tunaiona kitaswira kwamba labda tunaita ni dabi. Kwa mfano labda Taifa ya Jang'ombe Zimamoto, inawezekana mchezo huo ukaonekana uko Pemba, kwa sababu Wazanzibari au walioko Pemba nao wana haki ya kuziona timu zao zinazoshiriki ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Kwa hiyo ndio ligi ambayo kwa safari hii itachezwa. Hakutokuwa na ulazima kwamba timu za upande mmoja lazima zicheze eneo moja. Zote zitacheza katika eneo ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba katika viwanja ambavyo kwamba vitapangiwa ambavyo ni Amani na Gombani. Lakini pia kwa sababu tunatarajia kwa asilimia 100 kwamba ligi hii itaonyeshwa na Azam TV. Maana yake kutakuwa kuna baadhi ya mechi zitakuwa zinaonyeshwa, na pia tutatumia baadhi ya mechi ambazo zitachezwa katika wakati wa usiku, tunatarajia hivyo majira saa 1 kwenye uwanja wa Amani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ligi ya safari hii itakuwa na maboresho kama nilivyozungumza hapo awali kwamba timu zitakuwa zinachanganywa na zitakuwa zinacheza eneo lolote la Unguja na Pemba katika viwanja hivyo ambavyo kwamba nimevitaja. Ratiba rasmi ya ligi hii au ya ligi ya msimu huu inatarajiwa kutoka mara tu baada ya taratibu za kusaini mikataba zitakapokamilika. Ratiba rasmi bloki limeanza kutoka leo. Maana yake ukichukua sasa hivi likianza kutoka hapo, kila mmoja atajijua KVZ mchezo wake wa mwanzo raundi ya kwanza anacheza wapi, huyu anacheza wapi, anacheza wapi, anacheza wapi. Lakini ratiba ambayo kwamba itakuonyesha kwamba utacheza saa 10 au saa 8 usiku itaanza kutoka mara tu ofisi kuu, kwa maana watendaji wakuu watakomaliza swala la kusainiana mikataba kati yao na PBZ na Azam.